Kupitia katika kilele cha maadhimisho ya sherehe ya siku ya wakunga duniani, Katibu Tawala wilaya ya Wete ndugu Mkufu Faki Ali amesema wakunga na wauguzi wanakabiliwa na changamoto mbalimbali katika kuhakikisha wanaokoa maisha ya jamii. Pia kiongozi huyo amesema katika maadhimisho hayo kuna huduma mbalimbali za kimatibabu ambazo zitatolewa kwa ajili ya afya ya jamii kama vile saratani ya shingo ya kizazi, tenzi dume, wingi wa damu, ambayo matibabu hayo yamefadhiliwa na mbunge wa jimbo la Kojani Mheshimiwa Hamad Hsaan Chande. Hata hivyo, kiongozi huyo ameeleza na kutoa nasaha kwa jamii kwa upande wa akina mama wajawazito wawe na utaratibu wa kufika hospitali kwa ajili ya afya ya mama mzazi na mtoto tumboni ili kuepusha athari zinazoweza kujitokeza. Ameyasema hayo wakati alipokuwa katika kijiji cha Kangagani, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Kupitia hafla hii adhimu na kuombeni wananchi wa shehia hii ya Kangagani, tuwathamini wakongwa wetu, tuwaheshimu sana, kwa sababu wanatuweka katika mazingira mazuri ya kiafya, ili na wao waweze kupata hamasa zaidi ya kuweza kufanya kazi.
Kwa upande wake, mkuu wa divisheni ya wauguzi na wakunga Dr. Sabra Salim Suleiman ameitumia fursa hiyo na kuwaeleza changamoto na uhaba wa upungufu wa wakunga katika vituo vyao, jambo ambalo linawakwaza akina mama hao pindi pale wanapojifungua kwa wakati mmoja, hali ambayo inaweza kupelekea matatizo ya kiafya kwa wazazi hao. Pia ametoa shukrani za dhati kwa wadau mbalimbali waliojitokeza kwenye ghafla hiyo, huku akiendelea kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa juhudi kubwa zinazofanywa kwenye sekta hiyo.
Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, yeye pia ameshuhudia kuwa huduma za wakunga ni huduma imara, huduma ambazo zina thamani sana. Lazima tumpongezee Mheshimiwa Rais. Tunampongeza hivi kwa sababu gani? Kwa kuithamini huduma zinazotolewa na wakunga, amethubutu mwanzo wa mwaka huu kutuchagulia kurugenzi ya uuguzi na ukunga ambayo haikuwepo. Hii inaonyesha dhahiri ya ushahidi ya kuwa mnatuthamini na mnatujali.
Sambamba na hilo, mwenyekiti wa jimbo wa Chama cha Mapinduzi ndugu Musa Khamis Hamad na katibu wa mbunge wa jimbo hilo ndugu Saidi Shame Khamis nao wameyasema haya.
Kuwa Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande, mbunge wa jimbo la Kojani, mheshimiwa huyu anatumika, anaagizika kwamba kashatufanyia mengi sana ndani ya jimbo hili la Kojani. Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande oye!
Chini ya uongozi mahiri wa rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wetu amekuwa ni muumini mkubwa wa sekta ya afya. Tukiangalia hospitali za wilaya zilizotandikwa kila wilaya katika nchi yetu ya Zanzibar, ongezeko la maslahi ya wafanyakazi wakiwemo wahudumu wa afya. Tunatambua jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na Rais wa Zanzibar na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo ndizo zinazozaa fikra nzuri na utendaji imara wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambao walikabidhiwa ilani kuitekeleza katika majimbo yao. Shukrani za pekee zimwendee mbunge wa jimbo la Kojani ambaye pia ni naibu waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande kwa kutafsiri kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Nao kwa baadhi ya wananchi mbalimbali wakitoa shukrani za dhati kwa kupatiwa huduma hizo.
Kwanza nashukuru wahudumu wetu kwa kujalia mpaka saizi ikawa naendelea vizuri, hana ubaguzi wowote. Nashukuru ametufanyia ultrasound bure na vipimo vyote. Yani ilikuwa ultrasound hapana hapa wapi Kangagani, lakini nashukuru mpaka saizi imekuja Kangagani bure. Nashukuru pia na viongozi wengine.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, halafu yake namshukuru na kiongozi rais wetu Hussein Ali Mwinyi. Mwenyezi Mungu ampe afya njema na sie wagonjwa tuone.
Nikiripoti ni mimi Babuedi kutoka Rada Online TV.